Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Kwa hapa tuko Mokowe na niko na Sheikh Muhammad Amana. Je, kuna nini? Insha Allah tutampatia kipaza sauti, utajua tuko hapa kwa minajili ya nini.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ahmad Muhammad Amana. Hapa ni Mokowe na tuna organization yetu inaitwa An-Nasri Education Center, na tuna project nyingi, mojawapo ni hii nyumba ambayo mwaiona hapa mbele yenu. Hii ni nyumba ya wakfu ya An-Nasri Education Center, na pale juu kabisa mnaona tumejenga vyumba ambavyo tumeweka mashini na matanki ya kusafisha maji ya kunywa, watu wapate maji ya kunywa, na tumeomba msaada kutoka kwa serikali ya county, na tumepata pesa za kununua mashini ambayo ndio hii tumeshanunua, na ni kusafisha maji watu wapate maji ya kunywa, kwa sababu Mokowe kuna shida sana ya maji. Visima vya Mokowe vyote maji ni cha chumvi, watu hawezi kunywa maji. Ala kuli hali, tumepata changamoto kubwa katika kupata pesa za kujenga hivyo vyumba, kwa sababu hizi pesa zilikuwa tayari zimeshakuja kwetu za kununua mashine. Kama hatukupata pesa za kujenga, basi hizo pesa zingerudi kwa serikali. So imetubidi kukopa hapa na pale, tukaweza kukamilisha hili jengo, na mashine alhamdulillah imeshakuja, na watu watauziwa maji kwa bei nafuu, ili kusudi pesa hizo zitaweza kusaidia katika kuendeleza huu mradi, kwa sababu mashini yataka service, mashini yataka dawa, mashini yataka kutengenezwa inapoharibika. Mashini ina watu ambao kwamba itaka isimamie, wenye kuisimamia mashini na wenye kuuza maji wote lazima watalipwa. Kwa hivyo lazima tuuze maji, hatuwezi kutoa bure. Kwa tutauza kwa bei nafuu sana. Alafu kukipatikana pesa zaidi kidogo zitakuwa zinasaidia kuwalipa mshahara pia walimu wa madrasa na msikitini. Hapa chini kuna filling station ambayo pia nayo tumeikopa kusudi watu wapate kutiliwa maji kwa njia ya usafi, unadhifu. Ilikuwa ni muhimu tuweke kichombo hapa, lakini hapa mahali ilikuwa lazima tupajenge, so imetubidi tuende kwa wafadhili ambao hatukupata wafadhili kwa sababu ya hali ni ngumu sana. Tumeweza kupata 50,000 peke yake za kutoka kwa wafadhili, mpaka sasa tushatumia inakaribia 1 million. Tumekopa pesa kwa watu binafsi, tumekopa vitu material kutoka kwa maduka ya watu binafsi ambao tumewaahidi kuwalipa baada ya mwezi mmoja, lakini kutoka tujenge sasa ishapita zaidi ya mwezi mmoja, ile ahadi yetu imekuwa imeanguka. Kwa hivyo tunaomba wafadhili kama kuna chochote ambacho wanaweza kutusaidia, tutampatia Abu Shuraim account number na paybill number inshallah ya An-Nasr Education Center, tuweze kupata msaada tuwalipe wale waliotukopesha. Lakini tutarajia hii mashini leo wao wakimaliza kufunga na kesho tufanye test, kesho kutwa tuanze kutoa maji inshallah. Alafu zaidi ya hapa kuna madrasa yetu ambayo yaweza kuonekana kwa hapa. An-Nasr Education Center yenyewe ndio ile pale.
Nadhani nakuuliza Sheikh Muhammad, mbali kwamba hili ni mradi ambao wa kusaidia, natumai itakuwa ni wakfu, itakuwa ni biashara, kwa sababu zile pesa zinazopatikaniwa zinaenda katika wakfu.
Naam. Naam.
Nafikiri basi labda ungeeleza watu wakujua kwamba ni wakfu hii, sija kaona kwamba ni biashara, ni kufungua ni biashara, ni wakfu kwamba hizi zile pesa zinapatikaniwa zinasaidia msikiti na madrasa.
Naam. Hii ni wakfu.
Yaani KRA isije ikatusumbua.
Ile pesa ambayo hii ni wakfu, pesa ambazo zitapatikana zitakuwa ni kwanza ni ku maintain hii machine. Ni ghali sana ku maintain hivi vitu kama hivi, baada ya mwaka moja vitakuwa ni vyenye kubadilishwa. Kisha kuna service, unaona hapo kuna vitu vimeletwa, hivi vitu vyote baada ya miezi 6 vitakuwa havifai, vitatiwa ndani yale matanki, vitakuwa vyenye kutolewa, wataka kuletwa vingine. Hivi vitabidi tununue sasa. Kwa hivyo hatuwezi kupeana maji bure, tutauza kwa bei nafuu tupate pesa za kuimaintain machine, na kukipatikana faida zaidi kidogo ni kusaidia kuwalipa wale wahudumu wa misikiti na madrasa. Naam.
Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, hii ni jiwe moja kwa ndege wawili.
Project hii itakuwa ni sababu ya watu wa hapa kupata maji kwa bei nafuu, maji ambayo wameyakosa kwa siku nyingi, maji safi, lakini alhamdulillah watakuwa wakipata maji safi kwa bei nafuu. Halikadhalika pesa itakayokupatikana itakuwa ni kusaidia madrasa ambapo kwamba tukitoka hapa tutakwenda kuitembelea pamoja na msikiti.
Hapa tutajenga nyumba za hapa tuko na ploti ambayo pia ni ya Nasr Education Center, na tuna nia kujenga nyumba za walimu za kuishi walimu, na hatutaki walimu wetu wapate tabu, wapate pesa zao za kuishi vizuri, wapate nyumba za kuishi pia hapa ambapo ni karibu na madrasa, ni karibu na msikitini pia hapa. Naam. Sasa tuelekea madrasa, na kabla tufike madrasa, kuna madrasa iliyoasisiwa mwanzo 1960. Hii madrasa mnaiona hapa ilikuwa madrasa ya udongo 1960. Lakini baadaye kukanyesha mvua kali ikaanguka, wananchi wakashikana shikana wakaijenga hii ya block. Sasa hapa tuna nia kujenga dormitory. Tunataka kufanya manake watoto tulete kutoka nje ama watoto kutoka area za Waboni kule ambao wanapata tabu na maisha na nini, tuwalete waishi hapa. Hii itakuwa dormitory yao na nyumba yao walimu itakuwa karibu pale ambapo na madrasa iko karibu hapa. Hii plot imeshikana na madrasa.
Markazu Nasri litaalim.
Ni taalim, naam. Sasa chini hapa kuna klasi 4 na juu kuna klasi 4. Hapa tunakwenda mpaka kismu mutawasita. Alafu juu kabisa tuko na hall ambayo tunakodisha kwa yoyote, mambo ambayo yanalingana na kukubaliana na dini, mikutano ya kiserikali, mikutano ya kijamii, harusi ambazo hazina vitu vya kuvunja Uislamu, tunakodisha pale juu vile vile. Na napenda kutoa shukrani za dhati kwa serikali ya kaunti kuamua kuja kutuwekea hii taa hapa. Haikuwekea madrasa, lakini walikuja kuomba kama tuweza kuwapa plot ambapo tumewaruhusu, na sisi kwetu tumekuwa nafuu sana kwa sababu hii ni taa ya sola. Kwa hivyo 24/7 security hapa, tushukuru kupitia serikali ya kaunti kupata msaada huo. Mpaka sasa hapa mjini Mokowe project yetu ndio hizi, kama unataka kuongeza kitu, lakini tuna madrasa na msikiti Bora Imani ambayo ni maeneo ya port. Kwa sasa kuna watu maskini sana wanaoishi kule, ndio tumewajengea madrasa na msikiti kule. Tumewajengea kisima cha kwanza kama maji mabaya, tukachimba shimo.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.